Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama ya subscription chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele inayokuja baada ya subscription.
Bwana, mambo vipi?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Nancy Mokeira.
Mbona uko hapa?
Nimekuja kujienjoy Valentine's Day.
Na mbona uko peke yako? Tunajua Valentine's Day wana enjoy watu wakiwa wawili wapenda nao.
Mwingine ako mbali. Ako mbali.
Yuko wapi?
Ako Baringo.
Baringo, si ungemwambia akutumie nauli uweze kufika huko?
Ako busy kazini hata.
Ama nyie ni wale wakituma nauli alafu unakula alafu uendi?
Hapana, ako busy kazini.
So, okay, labda umesha hapo unasherehekea Valentine, si ndio?
Eh.
Tuambie labda unafahamu nini kuhusiana na Valentine?
Valentine siku ya wapendanao.
Je, ilitokana na nini? Labda ni nini chanzo cha Valentine?
Hapo sijui.
Sasa mbona unasherehekea kitu ambacho ukifahamu yani?
Sinajua ni Valentine's Day, siku ya wapendanao, waenda wajienjoy, hivyo.
Alafu kujienjoy na mtu wako ama kujienjoy labda na mama yako na ndugu yako yoyote?
Ni siku ya wapendanao lakini unaweza jienjoy hata na rafiki yako.
Wapenzi.
Eh.
Wewe unatoka wapi?
Natoka Embakasi.
Mbona unafikiria sana? Unatudanganya ni?
Natafuta hiyo jina.
Unatafuta Embakasi, Embakasi hapo tu.
Eh.
Unafikiria Embakasi?
Eh.
Eti na unaweza kufikiria Embakasi kweli?
Hapana.
Unafahamu Embakasi vizuri. Ni jina ambalo liko kichwani kwako.
Yeah.
Wewe unafahamu vipi kuhusiana na Valentine?
Valentine najua ni siku ya wapendanao. Si lazima akae mpenzi wako. Unaweza sherekea na familia ama na mabeshte.
Ilitokana na nini Valentine?
Hiyo nayo sijui, nimezaliwa nikaipata tu, so na mimi nikaendelea kusherehekea.
Hujawahi kuuliza hata historia ama ku Google ukajua kwamba hii Valentine imetokana na nini?
Hapana.
Kwa nini hutaki kujua? Kwa hiyo ni kusherehekea mtu na mpenzi wako na mzazi wako, wewe ndio unavyofahamu.
Yeah.
Na wewe unafahamu kwamba ni mtu na partner wake, mpenzi.
Wapendanao, si lazima mpenzi, hata rafiki yako.
Basi mimi nawataka mwe Google ama YouTube uta search pale Special for You TV, alafu utapata majibu nini maana ya Valentine, ilitokana na nini.
Kwa majina naitwa Ann Njoki. Leo ni siku ya Valentine, nashughulikia wale wanapendana.
Tunaona umebeba beba maua unauza ama unasambaza bure kwa watu?
Nawauzia.
Unawauzia, na biashara inaendaje?
Biashara inaenda hivi hivi tu, si smart vile, lakini natarajia baadaye itakuwa poa.
Na watu wananunua, unapita ama unauzia watu gani? Wale waliokaa mtu na mtu wake ama mtu hata ukimkuta peke yake tu?
Wale wamekaa pamoja mtu na mtu wake.
Labda nikuulize swali, unafahamu historia ya Valentine? Naona umevaa red. Unajua ni kwa sababu gani watu wanavaa red siku ya Valentine?
Nimevaa lendi ndio niwauzie ndio waweze kununua.
Na maana ya Valentine, watu wanavaa siku ya Valentine, unakuta mtu na mtu wake wamevaa nguo nyekundu. Mimi sijavaa nguo nyekundu kwa sababu niko peke yangu, niko single. Sasa na wewe maybe labda hapa kuna mtu umemweka sehemu uko peke yako.
Niko peke yangu.
Sawa, uko peke yako, lakini kwa nini umevaa nguo nyekundu?
Nimevaa hivyo ndio waweze kununua. Ndio waweze kuvutiwa na venye nimevaa.
Maana ya nguo nyekundu kwenye Valentine?
Ni ya wapenda nao.
Neno Valentine lilitokana na nini?
Hiyo na sielewi. Hiyo sijui ilitokana aje.
Haujawahi hata kufanya research yako ukaweza kujua kwamba Valentine ilitokana na nini? Hujawahi. Na upende kufanya? Kwa nini?
Juu niko job.
Job yes, lazima u research. Hata pale unamuuzia mtu bidhaa yako, unamwambia Valentine ilitokana na hiki na hiki na hiki, unakuwa mromantic kidogo, anashtuka na kumbe Valentine ilitokana na hiki, ili huwa naweza nikampelekea mtu wangu kweli akafurahia. Wewe uone hicho ni kitu cha muhimu sana? Wewe ufikiri hicho kitu?
Mi mbona tu niwashughulikie.
Upate pesa yako.
Mi mbona tu mane.
Kwa majina umesema unaitwa?
Ann Njoki.
Sema unaitwa?
Najiita Dennis mimi.
Dennis. Dennis ametuambia kwamba Valentine imetoka kwenye Bible. Tunaanza kupatapata ukweli ukweli fulani hivi, tunaanza kuingia ingia ndani hivi. Inawezekana wewe jamaa unasoma sana Bible.
Ni kweli, ni kweli.
Ambao unacheka. Hebu tuambie. Anatudanganya. Eh? Mrongo.
Kweli.
Anasoma Bible?
Eh. Nasoma pia.
Unasoma? Mbona sauti ya chini? Bebe, ama ndo malavidavi yamenoga? Eh? Romantic. Anyway, tunashukuru sana Dennis. Basi ni hivyo, usikose kutazama channel yetu ya Special 4u TV.
Okay.
Asante.
Niko poa sana.
Bana, mimi naitwa Jack Special.
Mimi naitwa Faith.
Naitwa Mike.
Naitwa Mike. Mike, naona uko hapa na Bebe Baby. Mna enjoy enjoy ma Valentine, makopa kopa yale. Yale yanakaga hivi, au sio?
Ndivyo.
Na huyu ni baby.
Ni yeye.
Ni yeye.
Nafurahi sana. Unajua palipo na upendo siku zote hapaogopi mtu yoyote, kwa sababu kesho utakutana na mtu fulani atasema ni uongo, anambia baby, huyu ni mpenzi wangu. Sasa wakikataa, hem twende YouTube. Ndio huyu hapa. Siku ya makopa kopa duniani ilikuwa ni siku ya tarehe 14 ya mwezi wa pili, ambapo nilikuwa na Bebe Baby pale Uhuru Park, tumechill, tunakula bata, tuna baris, au sio? Anyway, leo tunataka tukuulize maswali machache tu kuhusiana na Valentine. Mko tayari?
Niko tayari.
Na wewe?
Niko tayari.
Nadhani wote tunaifahamu Valentine. Kwanza kwa nini wanasema Valentine historia yake ni kuvaa nguo nyekundu kama wale? Hebu waonyeshe wale kule. Wale wavute wale. Wamevaa viremba, wamefunga vizuri sana. Haya, kuja hapa. Nyie mbona mjavaa nani? Tuanze kwanza kwa Bebe Baby. Mbona mjavaa red? Ila naona lips
Okay. Ningevaa red ningekuwa shouting, so nilikuwa nataka nikuwe different kwa
au kutaka watu wajue kwamba unasherehekea Valentine.
Ndio.
Ni wewe na baby wako.
Yaani mimi na baby peke yake.
Na wewe kwa nini hujavaa?
Kwangu nilitaka tu nionyeshe kwamba si lazima kama ni Valentine's tuvae red ndio tuonyeshe tunasherehekea. Valentine's kwangu sioni kama ni kitu, yani haifai ikuwe all about love. Kama ni love tuonyeshane kila siku, so tusingoje tu Valentine's alafu tusherekee. Ndio maana sikuvaa red.
Okay. Hivi unaweza kutuambia kidogo kati yenu ni nani anajua historia kidogo ya Valentine? Kati yenu.
Valentine's, hapana.
Mimi Kwangu najua ni siku ya wapendwa, mwenye tu nampenda.
Japo kidogo. Mtu unayempenda.
Yeah.
So hata mama, baba.
Yeah, hata mama, hata rafiki.
Kwa nini ukutoka na baba ama na rafiki mwingine ukatoka na bebe baby?
Okay, inaweza kuwa ni mtu nampenda kuliko Yeah.
Wengine. Really? Kuliko hata mama miezi 9 ile.
Okay, nilikuwa nataka leo nikuwe na mpenzi alafu hiyo next nikuwe na mzazi. Yeah.
Na wewe mbona hujatoka hata na mama?
Sababu ni labda wako mbali na mimi. So the only person niko karibu na ni yeye.
Okay, hivi unaweza kutuelezea kidogo historia ya Valentine?
Historia ya Valentine's maybe tu niseme according to what I usually listen ama kenye nasikia watu wakisema huko nje. Watu wengi husema Valentine's na ni siku ya wapendanao. Ni siku ya yani you just choose the one you love most, you go out with, spend time with on that day maybe. So kwangu naona tu ni hivyo.
Na wewe? Ama baby alichosema kimepita.
Nicho.
Ni baby tayari ni siku ya
Ni siku ya wapendanao.
Kuna jina hapo Valentines. Valentines ni jina fulani hivi la mtu. Na wadhani kuna watu wanaitwa kina Vale. Nasikia. Kwa nini wanaitwa hivyo?
Kama mtoto alizaliwa kaa leo anaitwa Valentine, yeah.
Jina Valentines ni la kike la kiume?
La kike.
Lakini kihistoria tukisoma inasema kwamba ni jina la kiume ambalo lilitokana na mtu mmoja anajulikana kama Padri Valentinus. Kama umewahi kusikia. Valentinus ndiye aliyesababisha mpaka leo tunasherehekea Valentines. Sasa inakuwaje watoto wa kike wanaitwa Valentine?
Mi najua tu okay, juu ni kitu poa, leo ni siku poa. Pia juu msichana pia ni
Ilianza mwaka gani Valentine?
Siwezi jua.
Pia mimi sijui.
Wewe umesema unaitwa?
Faith.
Faith.
Mike.
Mike and Faith. Kuna vitu vingi ambavyo vinakukera na vitu ambavyo tunavipenda, si ndio? Ni kitu gani kinakukera kwa Faith? Kitu ambacho wewe kishawahi kukukera ukasema Faith hapo umefika mwisho. Lakini leo umeona umtulize tulize na makopa kopa. Ni kitu gani ambacho?
Kwangu naweza sema ako high tempered, yani kitu kidogo kinaweza mkasirisha. Lakini namuelewa.
Na wewe kwake?
Hmm?
Kitu ambacho hakuna wanaopendana ukweli wanajuana, si ndio? Kwa sababu huwezi kumpenda mtu ukashindwa kumjua tabia yake. Na kama umpendi basi si you don't care. Unaona kwani nini? Acha hata akifanya hivyo atajijua na mtu mwingine huko. Mpango wa kando, maana siku hizi watu na mipango ya kando. Hey, we una mpango wa kando wewe?
Ah, sina.
Tuambie ni kitu gani ambacho kishawahi ashawahi kukufanyia huyu kikakupendeza sana, yani ukasema baby, oh my god, leo nataka nikupe zawadi ya milele. Yeah.
Hiyo naweza kuambia ni personal.
No. Kuna vitu vile, okay, vile ambavyo ni public unaweza akatuambia.
Hmm? Kitu kibaya?
Kizuri ambacho ameshakufurahisha.
Okay, ni kunichukua out.
Kuchukua out kama leo. So unafurahia siku ukiwa na unaamini kabisa niko peke yangu.
Kama leo. Yeah, nafurahia. Naam.
Hajawahi kukucheat huyu?
Hajawahi.
Mbona Mike anakaa mtu wa kucheat?
Ah.
Real.
Hajawahi.
Bana basi poa nini. Mimi nashukuru sana. Habari yako?
Mimi mzuri sana bwana.
Mimi naitwa Jack Special.
Mimi nami naitwa Katana.
Natoka Special for You TV, ni online channel, YouTube I mean channel, na tunafanya vitu kama hivi hapa. Sijui unatoka wapi?
Mimi ni mkazi wa Mombasa bwana.
Mombasa, Mombasa wapi? Likoni ama pale Marikiti wapi?
Kaloleni, Kaloleni.
Kaloleni, okay. Mi si mkazi wa huko lakini nimezunguka zunguka huko Mombasa kidogo, Kilifi. Yeah,
Kaunti yangu sasa. Hiyo ndio kaunti yangu.
Kilifi nimezunguka sana kule, nimezunguka na jua lote lile. Nikipita kwa ile daraja pale ile kubwa pale, naingia town natoka, naingia sana, nimezunguka.
Hapo sasa, hapo umefika.
Mpaka huko Kilifi University.
Umefika sasa.
Sasa huko kote nimezunguka mitaa yote. So anyway, leo ni siku ya Valentine.
Leo siku ya Valentine.
Yeah, happy Valentine.
Thank you.
Leo nataka nikuulize maswali machache kuhusiana na Valentine.
Niulize hata kama ni mengi tu.
Na uko tayari? Najua watu wetu wa Mombasa wale wale lazima tupige story.
Lazima tu.
Ndio kawaida. Anyway, unafahamu vipi kuhusiana na Valentine?
Unajua Valentine hii ni siku ya wapendanao.
Siku ya wapenda no.
Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, mnaweza fanya chochote kile ambacho kulingana vile mmependana, kama mtoka out, kwenda dinner, kwenda mahali popote pale, either ufanye shopping, anything, ama hata ukienda kwa kama labda mkahawa nini, vitu kama hizo yani.
Leo uko Uhuru Park na bebe baby na mwenetu pale.
Leo niko Uhuru Park. Kabisa. Kabisa kabisa. Kama unavyotuona.
Kwa nini nawaona familia imeenea?
Tumeenea, tumejaa.
Umesema ni siku ya wapenda nao.
Kabisa.
Valentine Day ilitokana na nini?
Mimi unajua hata Valentine hata siwezi kumbuka ilitokana na nini bwana. Kabisa ni chenye kitu chenye najua ni kile kitu chenye yani watu nani ni watu wapenda nao tu basi yani.
Kwa nini unasherehekea?
Unajua hii siku ya Valentine imetokana na wazungu. Sasa hebu nikuulize hivi. Yaani katika siku zote mwaka wote, lakini siku moja tu ndio ni watu wapenda nao. Hapo mimi huwa natashwishi napo. Sijui unaweza nieleza vipi?
Ina maana huko siku
Mwaka wote 366 days, lakini siku moja 14th.
ina maana huko kote mpigane mangumi. Ama inamaanisha nini?
Hata sijui.
Huko mtwangane tu, lakini siku moja mtoe baby out, hata kwa siku moja mtoe baby out.
Hapo mimi hata nashindwa kuielewa hii siku ya leo kwa sababu yani ni siku wapenda nao, lakini mi kwani zile siku zingine nataka kusema watu hawapendani?
Hivi Valentine ilitokana na jina?
Watu wanapendana. Mimi sasa siwezi kueleza. Mimi siwezi kueleza kama Valentine ilitokana na nini bwana. Mimi najua chenye ninajua ni siku wapenda nao.
Basi.
Kubaiana maua nini out na nini trip vitu kama hizo.
Kwa nini wanavaa nguo nyekundu?
Sasa si ni ishara ya mapenzi?
Damu hiyo. Damu. Hiyo ni blood.
Hapana bwana.
Inaonyesha nyekundu, blood.
Ni alama ya maua bwana, Marozi yale na nini, marozi rozi na nini.
Alama ya maua. Marozi rozi. Rose rose kuna pink, kuna sasa kwa nini wachague red?
Na kuna kala tofauti tofauti, hata white iko.
Ya hatari.
Ah, hata nashindwa sasa.
Red ni hatari bwana.
Sasa
Hata kwenye vita inatumikaga bendera.
Inamwaga damu.
Sasa kwa nini wachagua hii?
Ah, hata sijui kama naweza nieleza vipi. Hata siwezi kueleza zaidi yani. Kabisa na.
Basi ukitaka kupata jibu kamili la kuhusiana na Valentine, nini maana ya Valentine, basi uwe tazama Special for You TV. Ukifungua YouTube channel pale, wewe mwenyewe si utataka kujiona? Unataka kujiona jinsi gani umedamshi, eh? So unaweza ukaingia pale ukajitazama mwenyewe na unaweza kujua nini maana ya Valentine na kwa nini ilitokana na nini na kwa nini waliita Valentine.
Ndio.
Basi mimi nimeshukuru mtu wangu. Salimia Mombasa ama wewe uko Nairobi? Wewe usha change, ushakuwa mtu wa bara.
Mimi niko mimi nimekuwa mtu wa bara kabisa kabisa, maana nilikuja zamani mpaka sasa nazeeka hapa hapa Nairobi.
Wewe mtu wa bara.
Mimi ni mtu wa Nairobi bwana. Mombasa ni kwetu, mzaliwa kule, lakini naishi Nairobi.
Lakini Nairobi.
Kwa sasa niko Nairobi.
Naona hata accent imeshaanza kukutoka.
Mimi niko Nairobi, ni mtu wa Nairobi tu saa, mtu wa hapa, mkazi wa Nairobi damu.
Ushakuwa hapa. Na mama ukaona ukuchukue bara. Sitaki huko. Pwani pwani Uswahili mwingi. Bwana mimi nimeshukuru sana.
Okay, poa sana, nimeshukuru bwana.
Asante. Watindata.
Nesa.
Kumbe najua eh. Mi kamba ni acha tuachane na vernacular languages wasija kusema si unajua tena. Au sio? Tunataka tuoje watu wanaosikia. Mambo vipi?
Poa.
Mimi naitwa Jack Special.
Mi naitwa Juliet.
Juliet kutoka Kitui.
Kitui.
Umetoka Kitui mpaka Nairobi?
Naishi Nairobi.
Unaishi Nairobi wapi?
Nasoma KU.
KU oh, Thika ama main Juja.
Main campus.
KU. Yeah. So anyway, leo uko hapa. Mbona mko hapa kwanza?
Kutulia tu.
Ni unasomea nini?
Commerce.
Commerce.
Yeah.
Mwaka wangapi?
Kwa kwanza.
Oh, okay. So ni wale tunaita sijui utasikia vibaya, fresher, eh?
Fresher.
Si mbaya, ni kitu cha kawaida. Nadhani hata huko watu wanaita, si ndio? Ni jambo ambalo limezoeleka. Anyway, nataka kuuliza maswali kuhusiana na Valentine. Unafahamu nini kuhusiana na Valentine?
Valentine.
Kwanza una bebe baby wewe? Hauwezi kosa. Hawezi kosa. Unakosaje kwanza? Mtoto mzuri.
Yuko.
Yupo. Mbona hayuko hapa?
Kuna shughuli zingine shuleni, kuna exam.
Oh, uko kwa KU.
Moi.
Moi University. Ya main campus ama si hapa?
City Campus.
Okay, anyway. Valentine, unasikia Valentine siku zote Valentine, na uko hapa kwa ajili ya Valentine, si ndio? Umekuja kuenjoy ama umekuja tu kuenjoy mwenyewe?
Tumekuja kujibamba tu.
Kwa ajili ya Valentine. Nini maana ya Valentine?
Valentine ni siku ya kivyangu, siku ya wapendanao.
Lakini wewe unasikia sikia Valentine na umezaliwa umeikuta. Umewahi kufuatilia historia yake kweli?
La.
Kwa nini?
Sijai kuwa na interest nayo.
Jina Valentine lilitokana na nini?
Sijui.
Wewe unasema huna interest na Valentine. Kwa nini uko hapa sasa? Unasema umekuja kujibamba na Valentine.
Vile ambavyo sijafuatilia kujua historia yake, Valentine ni nini, hivyo tu. Nachukua tu kama siku ya kawaida lakini ni holiday.
Na unaamini bebe bebe anafanya mtihani kweli? Ama yuko anajibamba na
Yeah. Niko sure.
Sure.
Yeah.
Kabisa. 100%. Unamwamini? Hawezi kuwa huko na kuzunguka nini?
Hapana.
Hapana. Umesema unaitwa?
Juliet.
Juliet. Juliet ni jina la kihistoria. Hivi Juliet ilitokana na nini? Na umewahi kusikia sikia? Eh? Kwa nini hujavaa red na siku ya Valentine leo?
Hakuna.
Eh? Na kusikia sikia huko eh? Unasema?
Sina partner.
Hauna partner. Yeye amesema yuko naye.
Eh.
Yuko naye ila anafanya mtihani, si ndio?
Video. Mm.
Eh? Yuko naye lakini anafanya mtihani. Wewe huna.
Mm.
Ndio maana hiyo humo ndani naichungulia naiona red. Sasa ungempa mwenye ambaye yuko na partner.
Eh, nitampea tu.
Anyway, sawa Juliet, jina zuri, mtoto mzuri. Mimi nimefurahia jina lako. Bana, mambo vipi?
Salama sana.
Mimi naitwa Jack Special.
Naitwa Umoshi TV.
Moshi TV.
Naam.
Wow. Kweli kweli. Anyway, Moshi TV, hii ni Special for You TV. Tunahojiana kuhusiana na Valentine. Hapa.